Baada ya kusubiri kwa muda mrefu sasa, uchaguzi wa shirikisho la soka humo nchini FKF imekamilika hii leo katika matawi yote 48 nchini. Kwenye kaunti hii ya Bungoma, DENNIS NYONGESA ametawazwa mshindi wa kiti cha wenyekiti baada ya kujizolea jumla ya kura 38 dhidi ya 2 ya mpinzani wake wa karibu Moses Kubai.
Kuwashukuru delegates kwa kuwa na trust kwangu na kunipatia nafasi mara ya pili ili niweze kuwafanyia kazi. Na kama unavyojua, ile kura nimepewa inamaanisha walikuwa na uaminifu kwangu. Na mimi kitu inaweza kuambia delegates ni kwamba hii kazi sio yangu peke yangu, ni kazi ya timu yote na ni kazi ya teams. So siwezi ahidi ati nitawafanyia nini, nitawafanyia nini, ila tutakaa pamoja kama vilabu na kama viongozi ndio tuweke mikakati ya kuweza kuinua kiwango cha soka katika Bungoma County.
Kiti cha mwakilishi wa kinadada katika kaunti ya Bungoma katika shirikisho hilo lilitwaliwa na Jacinta Machasio baada ya kumpiku mpinzani wake wa karibu Nedi Kusuru kwa kura 16 kwa 14, huku kiti cha katibu mkuu kikichukuliwa na Ezekiel Murani baada ya kuzoa kura 16. Awali wajumbe waliojitokeza kupiga kura walieleza kuridhishwa kuwa na uchaguzi huo uliofanyika katika ukumbi wa Members. Kulingana na Fidel Okama ambaye alisimamia uchaguzi huo, ameeleza kuridhishwa kwake na shughuli ambazo zilifanyika, huku akitaja kwamba kumekuwa na hali ya utulivu miongoni mwa wajumbe.
Kwa hakika nataka kushukuru watu wa Bungoma. Turnout imeweza kuwa mzuri. We are at 97%. Jinsi siku imekuwa hatujakuwa na visa vingi sana. Ile tulikuwa na delay kidogo ya candidate moja ya voter moja kukuja, but tunashukuru Mungu tumemaliza. Voters wamekuwa so sensitive. We didn't have any spoiled or rejected votes. Na pia I want us to wish those who have won a successful to them.
Kulingana na DENNIS NYONGESA ambaye amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa shirikisho hilo katika kaunti ya Bungoma, ametaja kuridhishwa kwake na uchaguzi huo, huku akidokeza kujitolea kushirikiana na wengine katika shughuli za kuhakikisha soka katika kaunti hii inapiga hatua.
Sisi kama branch officials hatuna ruhusa ya kunegotiate for sponsorship hapa chini. Sponsorship inafanywa juu. We can identify a sponsor, but negotiations and signing of the agreement ni huko juu. So lazima tuwe na kiongozi ambaye atarudisha hiyo vitu mashinani. Kama sisi kama watu wa Bungoma tukipata mfadhili, wacha sisi tuongee na yeye, we negotiate with him, to sign agreement na yeye ili asaidie vilabu za hapa.
Kwenye kaunti ya Kakamega ni wakati wa uongozi mpya, kwani aliyekuwa mwenyekiti wa shirikisho hilo Alan Muhando amebwagwa na mpinzani wake wa karibu Jeff Mudembei kwa kura 40 kwa 16, kiti cha mwakilishi wa vijana kikitwaliwa na Kubati Joseph aliyepata kura 37 dhidi ya 19 ya mpinzani wake wa karibu Enoch Luche. Wengine waliopata ushindi kwenye uchaguzi huo ni pamoja na Fred Lugalia aliyechaguliwa kuwa mweka hazina, Rajab Wangalu akijizolea kiti cha katibu mkuu. Baadhi ya wenyeviti waliojitolea ushindi katika kaunti mbalimbali ni pamoja na Michael Senelwa katika kaunti ya Vihiga, Crispinus Ochieng wa kaunti ya Nyeri, Abdi Nor wa kaunti ya Machakos, Kevin Oswere wa kaunti ya Siaya, Abdulatif Okorir wa Nandi, Boaz Kibet wa Elgeyo Marakwet miongoni mwa wengine. Nikiripotia runinga ya Magharibi toka ukumbi wa Members, mimi ni Denilson Muhando.